Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 17 kwenye Biblia yako. Haleluya. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakisema, huyu siye mwana wa Yusufu? Sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 17. Sura 9 mstari wa 10. Basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyotenda. Akawachukua akaenda nao faraghani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Jina la Bwana barikiwe. Kama una haja ya kuponywa, tarajia kuponywa kwa jina la Yesu. Akawaponya wote waliokuwa na haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, waage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume walikuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vya wabakia walikusanya vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kwa muda ambao hautakuwa mrefu, lakini neno linalosema yale yaliyokupungukia yaweke katika mikono ya Yesu. Yale yaliyokupungukia au yaliyopungua kwako yaweke katika mikono ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyo ambaye nataka kuhubiri habari zake sasa hivi ni Yesu yule wewe uliyemwamini. Ni Yesu yule aliyekuokoa. Sasa nisikilize. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wako na Bwana Yesu, walikuwa wametoka kwenye huduma kama Yesu alivyowatuma. Wakaenda kwa Yesu kumpa taarifa, mambo tuliyofanya ni 1 2 3. Akamwambia sawa, twendeni basi mahali tukale chakula. Wakaenda faragani Bethsaida wakale. Makutano wakamwona Yesu anaenda, wakaenda. Wanafika hawajara, watu wamefika wengi. Naamini wanafunzi walichukia moyoni mwao, saa ya kula watu wameingia. Haleluya! Si kuna watu wana shida hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu baada ya watu kufika, Yesu aliahirisha kila kitu. Kula hakuna, kupumzika hakuna. Akaanza kuambia habari za ufalme wa Mungu. Akaanza kuponya wenye haja ya kuponywa. Mambo yakaendelea, kumbe si muda mfupi. Jina la Bwana barikiwe. Watu hawachoki, wanasikia habari za ufalme, wenye wagonjwa wanapo. Baadaye wanafunzi wakaleta wazo, Bwana Yesu, hawa ni wengi, Hapa watalala wapi nyikani? Watu hawajasema tunataka kulala, ni wapendwa ndio wanasema hawa watu wanataka kulala. Watu wanasikiliza neno la Mungu, wengine waliochoka kusikiliza wanasema wanataka kulala. Haleluya. Wanamwambia Yesu hawa watu wanataka kula, lakini watu wenyewe hawajasema tunataka kula, isipokuwa wanasikiliza neno la Mungu, hawajachoka na Yesu hajachoka kuambia neno la Mungu. Wanafunzi wanasema watakula wapi sasa? Kwani wamesema wanataka kula? Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa kila kinachotoka kwenye kinywa cha Mungu. Wasiwasi watakula nini ndio ulikuwa shida ya wanafunzi. Ukiwa mbele za Yesu, acha wasiwasi. Acha wasiwasi. Acha wasiwasi. Una wasiwasi mambo yatatatuliwaje? Acha wasiwasi, uko mbele za Bwana. Una wasiwasi kazi yake itaendaje? Acha wasiwasi, uko mbele za Bwana. Ukiwa mbele za Bwana, acha wasiwasi. Majibu yako kwenye uwepo wa Yesu. Ukiwa na Yesu, shida zinajulikana na zinatatuliwa kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu, acha wasiwasi, hela ya matibabu utatoka wapi? Kwa sababu ukiwa kwa Yesu, uponyaji uko kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu, acha wasiwasi, masomo utayafanyaje? Ukiwa kwa Yesu, masomo ndiko kwenye maarifa yote. Ukiwa kwa Yesu, acha wasiwasi. Wananichukia, wataniharibia kazi. Acha wasiwasi. Ukiwa kwa Yesu, kabla hawajakuachisha kazi, wataachishwa kazi. Ukiwa kwa Yesu, mambo yanaenda hivyo. Hamani kabla hajamwachisha kazi Mordekai, alikuwa ameshaachishwa kazi yeye tayari. Ukishakuja kwa Yesu, acha wasiwasi. Haleluya. Haleluya. Acha wasiwasi wa chakula. Biblia inasema mtu haishi kwa chakula tu, anaishi kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Ukiwa unasikiliza neno la Mungu, acha wasiwasi. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Musa alikaa siku 40 mbele za Bwana na alikuwa anakula neno peke yake. Alikula neno akarudi na nguvu. Ninachozungumza hapa ni upako uliokuwa juu ya Yesu na ambao mpaka leo upo. Maana alipoenda mbinguni, ule upako ulikuwa unatembea juu yake, unafungua walio hawezi, unafungua watu, magonjwa, utumwa wa kila namna, mateso ya kila namna, dhambi za kila namna. Ule upako alipotaka kwenda mbinguni alisema, na uacha, subirini hapa Yerusalemu na watumia na ninyi. Na kila walipokwenda walikuwa kama hawajasoma, lakini wanazidi maarifa wasomi. Wasomi wanashangaa, wanasema hawa mbona hatujui shule walioenda, hawa hatujui lecturer aliwafundisha, lakini wakiongea wanaongea maneno ya kisomi. Jina la Bwana libarikiwe. Wanazoongea mambo yanatuzidi, hawana maarifa, hawana elimu, lakini wanaonekana wanaongea kama Yesu. Jina la Bwana barikiwe. Acha wasiwasi. Shida ya wanafunzi ilikuwa wasiwasi. Imefika jioni, watu wako mbele ya Yesu, wenyewe wana wasiwasi na chakula. Wako mbele ya Yesu, imefika jioni, watu wanafurahia, neema ya Mungu ni kubwa, upako unatoa majibu ya maisha na watu wengine wana wasiwasi, watalala wapi? Acha wasiwasi kwa jina la Yesu. Na leo katika ujumbe huu Mungu anakutendea jambo. Mungu analeta majibu kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Acha wasiwasi, acha Mungu akutendee. Acha Mungu akufanyie kitu. Acha Mungu akushangaze. Acha Mungu afanye na wewe utazame Mungu anavyofanya. Acha Mungu atende na wewe macho yako yatazame Mungu anavyotenda. Jina la Bwana abarikiwe. Biblia inasema wakati wamejaa wasiwasi, wanamwambia Bwana waruhusu waende vijiji vya kando kando. Kumbe kimoyomoyo wanasema tuna mikate mitano na hawa samaki wawili, sisi 12 na Yesu wa 13, ilikuwa inatutosha hii, na tulikuwa tumeandaa kwa chakula cha mchana. Sasa wamekuja hatujakila, sasa inaelekea hata cha jioni. Huyu mzee anavyozidi kuendelea hivi, twaweza tusile hata cha jioni. Wao wana wasiwasi na mikate yao mitano na samaki wao wawili, ambao kwa hesabu zao walikuwa natosha wao 12 na Yesu wa 13. Na halafu basi sasa watu hawaondoki, wanamwambia Yesu waambie waende. Haleluya. Yesu anasema hawaendi popote. Jina la Bwana barikiwe. Wapeni chakula. Wanasema kinatoka wapi? Mna kiasi gani? Tuna mikate tu mitano na samaki wawili. Waketisheni wakale.
Yesu akawaambia, lete mikate yenu mnayofikiri haitoshi, weka mikononi mwangu. Ndio ujumbe wangu. Napokwenda kuhitimisha, ndio ujumbe wangu. Unayodhani haitoshi, weka hapa mikononi mwangu. Matatizo unayodhani hayatatuliki, weka mikononi mwangu. Magonjwa unadhani hayaponi, weka hapa mikononi mwangu. Mgogoro wa familia unadhani hautaisha, weka hapa mikononi mwangu. Wanaoshindana wewe kwenye biashara wanataka kukuondoa mjini, weka mikononi mwangu. Weka hapa. Huduma yako inayosuasua, weka kwenye mikono yangu. Put in my hands. Weka mikono yangu. Machozi unayolia dondoshea hapa kwenye mikono yangu. Kuna maneno mengi unajiona hutoshi. Mahusiano yameharibika. Mahusiano yaliyoharibika weka kwenye mikono ya Yesu. Amani iliyopungua weka kwenye mikono ya Yesu. Upendo uliopungua weka kwenye mikono ya Yesu. Baraka unazodhani zimepungua weka kwenye mikono ya Yesu. Unayodhani yalikuwa amelaniwa yaweke kwenye mikono ya Yesu. Weka kwenye mikono ya Bwana Yesu. Sikiliza vizuri, alipowaambia weka kwenye mikono yangu. Mikono ya Yesu ina upako wa kutosha kufanya vilivyopungua vikazidi. Kasema weka mikate yenu kwenye mikono yangu. Walipoweka mikate yao kwenye mikono ya Yesu, kilichowashangaza, iliporudi mikate kutoka kwenye mikono ya Yesu, mvua ya mikate. Haleluya! Mvua ya mikate kwenye mikono ya Yesu. Kukienda laana, kunarudi baraka. Kwenye mikono ya Yesu kukienda kushindwa, kunarudi ushindi. Kwenye mikono ya Yesu kukienda migogoro, kunarudi amani. Kwenye mikono ya Yesu kukienda magonjwa, kunarudi afya. Kwenye mikono ya Yesu kukienda umaskini, kunarudi utajiri. Kwenye mikono ya Yesu kukienda kukataliwa, kinarudi ni kibali. Hakuna kinachoenda kwenye mikono ya Yesu kikiwa kimepungua kikarudi bado kimepungua. Kikirudi kinarudi kimezidi. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Walipoweka mikate kwenye mikono ya Yesu, inarudi kwao kutoka kwenye mikono ya Yesu. Waligawa mpaka wakachoka. Biashara ya kugawa mikate ikawa nzito na kubwa. Ilienda kwa Yesu ni mitano, ilirudi haihesabiki. Walienda ni samaki wawili mikononi mwa Yesu, walirudi kutoka mikononi mwa Yesu samaki hawahesabiki. Watu wakagawa samaki, wakagawa mikate mpaka wakachoka, kila mtu akala akashiba. Yesu akawaambia okoteni iliyosalia. Walipookota bado ni mingi kuliko ile iliyokwenda mikononi mwa Yesu. Sasa hivi tena sio mikate mitano, ni vikapu 12 vya mikate mingi. Kwa wao nao wakala mikate bado wakaibakiza. Lakini mwanzoni walikuwa na wasiwasi, tutakula nini? Tutakula nini? Nachokwambia, kilichopungua usiwe na wasiwasi, weka kwenye mikono ya Yesu. Amani iliyopungua usiwe na wasiwasi, weka kwenye mikono ya Yesu. Afya iliyopungua usiwe na wasiwasi, weka kwenye mikono ya Yesu. Upendo uliopungua usiwe na wasiwasi, weka kwenye mikono ya Yesu. Ndoa iliyopungua usiwe na wasiwasi, weka kwenye mikono ya Yesu. Oh, jina la Bwana abarikiwe. Binti, vijana wanakuacha, ubinti wako weka kwenye mikono ya Yesu. Jina la Bwana abarikiwe. Kijana, mabinti wanakukataa, ujana wako chukua, weka kwenye mikono ya Yesu. Ukitoka wanakutaka wengi, wewe inabidi uombe Mungu ni yupi? Kwenye mikono ya Yesu. Maisha yaliyolaniwa weka kwenye mikono ya Yesu. Nataka tumwamini Mungu leo. Chochote unachodhani kimepungua maishani mwako, kifananishe na ile mikate ilikuwa imepungua sana. Chochote unachodhani kimepungua kwenye maisha yako, Kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kifananishe na wale samaki. Kabidhi kwenye mikono ya Yesu, weka mikononi mwa Yesu. Tunataka tumuone Mungu akirudisha vilivyozidi, akirudisha katika utele, akirudisha katika wingi. Maisha sio na majibu, weka kwenye mikono ya Yesu. Tumuone Yesu akirudisha vilivyozidi, akirudisha katika utele, akirudisha katika wingi. Maisha sio na majibu, weka kwenye mikono ya Yesu.